Sema kwamba wapangaji wakikatwa kodi hii ikiwa haiwahusu waende kwa mwenye nyumba wamwambie awarejeshee sehemu iliyokatwa ni uongo wa mchana kweupe, kwa sababu wapangaji wengi hawatakuwa na ubavu huo, na ukijaribu kufanya hivyo unajiweka katika mazingira magumu, unaweza kukuta mkataba wako unakuwa terminated na kadhalika. Lakini pia TRA inafahamu kwamba moja ya kilema cha serikali ni bureaucracy. Ni nani huyo atakayekuwa na muda wa kwenda kuhoji 1,000 yake ama kwa mwaka 12,000 yake? TRA inafahamu kwamba hakuna wenye nyumba wanaoweza kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo serikali inafanya hadaa ya makusudi ili iwaibie Watanzania. Kodi hii, utaratibu huu wa kukata kodi hii, bila shaka ni utaratibu wa dola kufanya unyang'anyi kwa wananchi wake mchana kweupe. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunasema utaratibu huu ukizingatia kauli ya mwanzo ya Rais Samia Suluhu Hassan haukubaliki. Ukisema unapinga kodi za dhuluma, huwezi kukubali utaratibu kama huu unaopendekezwa kwenye kodi za majengo. Hivyo basi, baada ya yote haya, nini mapendekezo yetu? Mapendekezo yetu ni kama ifuatavyo. Mosi, tunapendekeza serikali isitishe mara moja zoezi la ukusanyaji wa kodi ya majengo kwa kutumia mita za luku hadi hapo TRA itakapofanya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa kodi. Sisi kwa maoni yetu tunasema TRA na serikali wamekurupuka. Mwanzo ilibidi wafanye zoezi la utambuzi, wajue kabisa katika kila jengo ni mita gani inayostahili kukatwa, wapate database ya mita ambazo zinastahili kukatwa kwa sababu zinawahusu wenye nyumba. Kuanza kukata kwanza, na wameanza kukata jana, alafu baadaye wakasema wenye nyumba waje waripoti mita hizo. Huo ni wizi wa serikali kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunapendekeza zoezi hili kwanza lisimame ili kutoa nafasi ya utambuzi wa mita zinazostahili kukatwa. Hayo ni mapendekezo yetu ya kwanza. La pili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lifanye mapitio kwa maana ya review ya kodi ya majengo kupitia luku, lakini pia na tozo ya miamala ya simu ambayo tumekuwa tukiipigia kelele muda wote, ili kuwaondolea mzigo mzito wa kodi wananchi masikini. Kinachoonekana sasa ni kwamba kila mzigo mzito anatwishwa mwananchi masikini. Tunafahamu kama ambavyo tutasema kwenye hitimisho letu, serikali imechoka, serikali haina hela, serikali inataka kutimiza miradi mizito mizito iliyowekwa bila kufuata utaratibu na kusikiliza maoni ya wananchi. Sasa mzigo wa kuendesha miradi hii wote anatwishwa mwananchi maskini. Angalia kwenye simu yako, ukifanya muamala saizi wa kununua luku, ukatwe EWURA, ukatwe VAT, ukatwe hapo hapo, anakuongezea baada ya makato matatu anakuongezea la nne, unakatwa pia nini? Kodi ya majengo, ikuhusu ama isikuhusu. Huu ni unyang'anyi ambao hauruhusiwi kuendelea. Namba tatu, serikali ijibidishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi badala ya kumtwisha mzigo mzito mwananchi wa kawaida. Mathalan, ACT Wazalendo kupitia ukurasa wa 47 na 48 wa ilani yetu tumeainisha vyanzo mbadala vya kukusanya kodi kuiwezesha serikali kukusanya mapato bila kuumiza wananchi. Serikali isione soni kurejea mawazo haya mazuri. Sisi mara zote tunaongozwa na ukosoaji wenye kujenga, kwa maana ya constructive criticism, ili kutengeneza mazingira yanayoleta suluhisho. Kwa serikali ijibidishe kutafuta vyanzo mbadala vya kodi. Namba 4, mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi yaendelee.
Ili uchaguzi utoe wawakilishi wa kweli wa wananchi ambao wasingekubali kupitisha sheria hizi zinazotufukarisha watu. Sisi tunaamini kwamba haya yanayotokea hivi sasa ni malipo tunayoyapata kutokana na kuwa na wawakilishi ambao hawajachaguliwa na wananchi. Kilichotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020 kinafahamika. Walioshinda wakapolwa ushindi, wakapewa wawakilishi wengi ambao hawakushinda. Hivi sasa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wabunge wengi ambao hata mioyoni mwao wanafahamu kwamba hawakushinda. Hivi sasa katika halmashauri nyingi nchini tunao madiwani wengi wanafahamu mioyoni mwao kwamba hawakushinda. Sasa ukiwa na mwakilishi ambaye anajijua hakushinda, akienda bungeni, kodi kama hizi zikiletwa, hawezi kuwa na uchungu wa kuzipinga. Ndiyo maana tozo kupitia miamala ya simu zikapita na wabunge hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono. Ndiyo maana iliposemwa kwamba tulete utaratibu huu wa kukusanya kodi za majengo kwa kupitia luku, wawakilishi hawa ambao hawakuchaguliwa na wananchi wakaziunga mkono bila kujali kwamba watakatwa wenye nyumba pamoja na wapangaji. Hii ni gharama ambayo tunalipa kwa kuwa na wawakilishi ambao hawakutokana na wananchi. Kwa hiyo katika mapendekezo ya muda mrefu tunatoa rai, na tunatoa rai hii tukifahamu kwamba mapambano haya siyo ya ACT Wazalendo peke yake, siyo ya Chadema peke yake, siyo ya wapinzani peke yake, siyo ya vyama vya siasa peke yake, ni ya wadau wote wa demokrasia, haki za binadamu na wananchi kwa ujumla wake. Ndio maana tunasema mapambano ya kupigania katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni lazima yaendelee, tena yaendelee kwa kasi kubwa zaidi, kwa sababu hatua hizi zote tunazipendekeza ni za muda mfupi tu. Suluhisho la kudumu la hali hii litapatikana kupitia katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Katiba mpya itaweka mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa wananchi wanapatikana kutokana na matakwa ya wananchi. Katiba mpya pia itaweka mfumo wa kuwawajibisha. Wote mnakumbuka kupitia rasimu ya Tume ya Warioba uliwekwa mfumo wa kuhakikisha wabunge wakichaguliwa hatuwaachi kwa miaka 5 kama wanapitisha kodi za dhuluma, kama wanapitisha mzigo wa kodi kwa wananchi. Rasimu ile iliweka utaratibu wa kuwawajibisha kupitia wananchi. Ndio maana nasema dawa ya haya yote itapatikana kupitia katiba mpya. Bila katiba mpya tutakuwa na viongozi kama Spika Ndugai, anakwenda na upepo tu. Leo anasema kodi hii itaendelea, tutake tusitake, tozo itaendelea na kodi nyingine zitaendelea. Upepo ukiwa mkali kidogo, anasema bunge litafikiria kidogo, tutafakari, nia ilikuwa njema. Tunakuwa na viongozi vigeugeu kwa sababu hakuna mfumo wa kuwawajibisha. Ndio maana tunasema ni muhimu tuwe na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Lakini pia tunalipa rai Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ni lazima lifahamu kile ni chombo cha wananchi. Wanafanya usaliti mkubwa, wanafanya dhambi kubwa kuruhusu tozo za namna hii, kuruhusu utaratibu wa ukusanyaji kodi wa namna hii kupita ndani ya chombo kile kitukufu. Kwa hiyo tunamsihi Mheshimiwa Spika, hili sio jambo la kutafakari, ni jambo ambalo ni lazima bunge lenyewe kama linajijali, kama linajiheshimu, katika vikao vijavyo vya bunge wazuie mambo haya, pafanyiwe review, utaratibu wa kuwachaji wapangaji ukome mara moja, ili kodi ichajiwe kupitia wenye nyumba peke yake. Tozo ya miamala ya simu isimame, tufanye tafakuri mpya, kwa sababu haina maana Ndani ya simu kwenye kila muamala unaofanya tayari kuna kodi mbalimbali. Kwa nini kumwongezea tena mwananchi maskini mzigo mwingine wa tozo? Kwa hiyo tunaamini kwamba bunge litajitafakari. Hitimisho. Nitasoma hitimisho letu. ACT Wazalendo tunajua hali ya uchumi wetu ni mbaya sana na rais amerithi uchumi mbovu. Hilo tunalifahamu. Tunafahamu kwamba pia uchumi wetu umeathirika sana na korona. Lakini tunasema huwezi kutaka kila Mtanzania abebe mzigo wa usimamizi mbovu wa uchumi wa miaka 5 kipindi ambacho nchi yetu ipo vipande vipande kisiasa. Kwa sasa serikali inahitaji kuwasaidia wananchi kutoka kwenye hali ngumu iliyosababishwa na janga la korona. Huu si wakati wa wananchi kuisaidia serikali kumaliza miradi yake ambayo haikufikiriwa vizuri tangu mwanzo. Tunasema huu ni wakati wa serikali kuwapatia stimulus wananchi. Huu si wakati wa wananchi kuipatia stimulus serikali. Maanake muda wote tumesema kutokana na hali ngumu, serikali inusuru biashara na uchumi. Lakini majibu tunayoyapata, serikali inataka kunusuriwa na wananchi. Hayo ni mambo ambayo hayakubaliki. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais, Bunge na kadhalika wenye kuhusika watachukua hatua muhimu. Na